Mwimbaji wa nchini Uingereza Dua Lipa anashtakiwa kwa madai ya kuipost Instagram picha yake mwenyewe aliyopigwa na paparazzi. Kwa mujibu wa nyaraka za mahakama ya Marekani, nyota huyo alipigwa wakati yupo kwenye foleni katika uwanja wa ndege Februari 2019 na kisha kupost kwenye akaunti yake ya Instagram pasipo ridhaa ya mpiga picha huyo. Kampuni ya Integral Images imedai kuwa Lipa amepata faida kupitia picha hiyo kwa kuwa akaunti yake ya Instagram huitumia kama chombo cha kufanyia masoko muziki wake. Na sasa kampuni hiyo inataka ilipwe dola 150,000 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 346 za Tanzania kwa hasara iliyojitokeza. Kampuni hiyo pia inataka itolewe amri itakayomzuia mwimbaji huyo kuhusika kwenye vitendo vingine vya ukiukwaji wa haki miliki pamoja na kulipia gharama za wanasheria. Lipa aliposti picha hiyo Februari 7 mwaka 2019 ikiwa ni siku 4 tu baada ya kuchukuliwa. Posti hiyo iliyofutwa tayari inamuonesha nyota huyo akiwa amesimama kwenye mstari kwenye uwanja wa ndege akiwa ameshikilia tiketi yake ya ndege na passport huku akiwa amevalia kofia oversize. Kwenye caption aliandika, "I'll be living under big fluffy hats until further notice." Kampuni hiyo inadai kuwa kwa kufahamu Dua Lipa aliiposti picha hiyo kwenye mitandao ya kijamii pasipo ruhusa na kujiingizia fedha kupitia picha hiyo. Mrembo huyo sio star pekee aliyeshtakiwa kwa kushare picha zake mwenyewe kwenye mitandao ya kijamii. Gigi Hadid, Liam Hemsworth na Khloe Kardashian nao pia wamewahi kukutana na hilo wakati mwaka 2019 Ariana Grande na Justin Bieber walifikia makubaliano na mpiga picha Robert Barbera aliyewashtaki. Mwaka huo huo Jennifer Lopez alishtakiwa na Splash News and Picture Agency kwa kuposti picha Instagram akiwa na aliyekuwa mpenzi wake Alex Rodriguez. Hata hivyo, baadaye kampuni hiyo iliyaondoa malalamiko yake.